Hivi una mwanaume ambaye anakusaidia kwa hii njia ya kutafuta hii mansion?
Hakuna, kwa sababu hapo venye umeona video yangu, hujaona mwanaume yoyote, na kwa bidii yangu mi naomba Mungu anisaidie. Kama mwanaume atakuja mwenyewe akuje tu, lakini mimi kwangu ni kufanya kazi. So kama atakuja na siwezi kataa.
A very warm welcome to Nairobi Gossip and KMS Media Africa, and I'm also here with Obinna TV Network with Jackie Ogaga. Now, ladies and gentlemen, the person we have here ni mtu ambaye amekuwa na a lot of stories online. Jana peke yake ametupostia a mansion. I want us to talk about the mansion. Ladies and gentlemen, help me to welcome nani?
Irene Nekesa, that one mama yao, the best chief chef in Africa. Yes.
So, best chief chef. Swali ni tatu. Content creation inalipa ama ilipi?
Of course hauwezi enda kwa shamba ulime without kupata chakula. Lazima mkiona mtu amechukua jembe ameenda kwa shamba, lazima afanye nini? Atoke na chakula na akule. Yes. Mimi si nimesha kujibu. Lazima ikuwe inakupea chakula.
Inakupea chakula.
Yes.
Now, about 6 months ago ndo ulifungua story na YouTube. And I did for you an interview ukaenda really viral about your previous job. Now in this new job yenye umeanza, which you've done for the past 6 months, compared, like uko na ukicompare pesa yenye ulikuwa nayo kitambo na yenye unapata saa hii, gani iko better?
Yeah, wacha nikwambie kuna challenges mob kwa maisha venye nilikwambia ama tulikuwa tumeongea hapo awali, na pesa haitoshangi my dear. Unaweza pata nilikuwa labda napata pale kidogo ama mingi, ama sahii napata kidogo ama mingi, lakini majukumu inakuwa ni yale yale tu. So pesa mimi kwangu haitoshangi, so siwezi sema ninapata pesa mingi ama kidogo. Cause tuseme saizi venye hata tuko hapa nje, tuseme changamoto ni mingi. Watoto school fees, wazazi wanakula, nyumba tunalipa. So sisemi ni pesa mingi, ni kidogo tu ama either inatoshana. Yes. Yes.
Ni mingi kidogo.
Sijasema mingi, nimesema
Juu sahii unalipa nyumba. Unaona ile wakati hukuwa unalipa nyumba.
alafu na huko wakati sikuwa nalipa nyumba ninaiweka. So means inaweza kuwa iko katikati ama inatoshana. Yes.
Zinakaribiana kidogo.
Yes.
Okay. Ungeambiwa sahii, Irene Nekesa, toka uende ufanye kazi ingine, ungeacha hii ya content creation uende uifanye?
Kazi ya nyumba
Hapana, yoyote ile.
juu inadepend ni kazi gani naenda na mshahara inalipwa aje. Kudepend na mshahara, mtu kama anakuambia Irene kuja ukae hapa for 3 months na kulipa hivi, why not? Si naenda. Kama ni kama ka milioni sinavumilia hiyo 3 months alafu nikarudi nikachapa content yangu kama kawaida. So inadepend ni kazi gani naenda kufanya na inailipa aje.
Okay.
Yes.
Unajua hizi swali zote nakuuliza kuhusu pesa cause tumekuwa tukiona ukipost nyumba nyumba. Ulitupostia first of all house tour before you moved in. Ukiwa pale sijui Kilimani, ukiwa na Spectra, ulio on post mansion. Hivi jana umetupostia video kama usha move in na uko na wageni pale unawapikia, unatembea around unaonyesha the way kunakaa.
Yes, so mi naweza sema hiyo nyumba ya Kileleshwa ni kama wewe haukuwa umeelewa vizuri kwa sababu ilikuwa ni mansion naangalia ni wapi nitahamia. Na nikasema mama yao for tuseme miaka ijayo ama mwaka ujao ama inasemanga aje in future nataka kuishi kwa hii nyumba, na ndio maana nilikuwa nakombea.
In future.
Nilikuwa nasikia comments za watu za si mbaya, zilikuwa zinasema congratulations, watu hawakuwa wanaelewa Irene anatafuta hiyo nyumba kwa nini. Nilikuwa natafuta kwa sababu nilikuwa nasema ukishaipata, unajua ukiwa kwa imani ukiomba kile unaomba Mungu anakupea. So at least nilikuwa nataka kuwaonyesha ni nini nataka kufanya na hiyo kitu naiombea. Na very soon nitapata kwa sababu niko almost.
Hiyo ni ya Kileleshwa. Nao ya jana. Title pale inasema, acha tuone title. My new mansion. Si ndio?
My dream.
So swali ni hii umeacquire ama ilikuwa vipi ukaenda up kwa hiyo mansion?
Yes. Hiyo venye nasajua ama niko nimesha hostiwa hapo for one week, narudi back to bedsitter, but hiyo tu ni kuambia Mungu atafungua njia. Niko na imani.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo like ile mansion ni kaa unailipia kidogo kidogo bado.
Nalipia kidogo kidogo alafu nilale lale hapo at least nijue utamu wake, alafu ni work hard kabisa kupata hiyo pesa ya kupata hiyo nyumba. Na kwa imani nitapata.
Amen. Amen.
Yes.
We wish you all the best.
Yeah.
Now, hivi una mwanaume ambaye anakusaidia kwa hii njia ya kutafuta hii mansion?
Hakuna, kwa sababu hapo venye umeona video yangu, hujaona mwanaume yoyote, na kwa bidii yangu mi naomba Mungu anisaidie. Kama mwanaume atakuja mwenyewe akuje tu, lakini mimi kwangu ni kufanya kazi. So kama atakuja na siwezi kataa, lakini for now hakuna.
Hakuna.
Yes.
Now, hivi kumaanisha since December haujakuwa na boyfriend yeyote? 'Cause December ndo tulikuwa tunaongelelea wewe na your previous boyfriend yule alikuwa anaitwa sijui Director Kevin, unamkumbuka? So since that hakujakuwa na any mtu yoyote hata fununu mwenye ana work so hard kuwa mwanaume wako?
Hakuna, bado. Bado hajakuja. Na siwezi toka ati niende nitafute mwanaume.
Irene,
Mwanaume mwenyewe ndiye atanitafuta. So kama hajafika ama sijamuona means wakati hajafika. Wakati ikifika atakuja tu.
Oh, wow.
Yes.
Haya, last week nimekuona kwa baby pale, friendship yenyu na demu wa Facebook iliumbwa vipi?
Baby tumetoka mbali, tumetoka mbali sana. Ya, unajua sometimes ukiona mtu akikaa pamoja wanacheka, huwezi jua ni secret gani watu wako nayo. But tumeshatoka mbali, mlituona, tulikuwanga tunafanya na yeye video kitambo, tukakuja, tunaendeleanga bado tunapikanga, si mara yangu ya kwanza kupika na yeye, tumepika mara mingi. So friendship yetu iko too tight na iko poa, tunapendana na pia kama watoto wa Luhya kutoka Kitale. Tuko tu sawa. Hii mpira jamani lazima ni inanifanya nini?
Naona game. Haya. Okay, najua umekuja kumwatch akicheza.
Inataka kumuwatch, unaona saa yako kwa uwanja, nasikia tu kwani yako wapi? So nampenda sana na pia yeye ananipenda sana, nashukuru Mungu.
Okay. Okay.
Yes.
Now, ladies and gentlemen, the person ambaye anatudirect pale ni Nick Magana toka Gold Child. Nick, kuja kuja usalimie watu kidogo. Ndio Irene anasema anataka mtu atafunza Joshua camera work. Nick, sasa anaonekana?
Poa sana.
Aya, Nick, hebu ambia hawa watu unaitwa nani?
Mimi naitwa Nick Magana from Goldchild Media Institute.
Ehe.
Come and join ukitaka mambo ya camera work, kuja Goldchild pale. Iko Development House CBD hapo.
Aya, sawa sawa.
Afya Center.
Awa, sawa sawa.
Asante.
Nick is a student pale na amewa invite. Now, Irene, ulikuwa unasema unataka Simiyu aende nini, aende media school ajue hizi vitu ndio nivute kazi.
Hapana, si kufuta kwa kazi kwa sababu huyo pia ni mtoto wangu na ningependa kazi aifanye. Umeelewa?
Amen.
Akuwe na job. Si ati kwa sababu kazi iko hapa mingi sana. Jamani, saa zingine nakupigianga simu kuja unishoot unaniambia umeenda kwingine.
Nyingi sana. Hiyo tutaongea nyuma ya tent.
So hiyo siku, hapana, hiyo siku yeye anasa nishoot. Unaona kama video ya jana ni nani alinishoot?
Yeah, aliua, ameua. So, yeah, so ndo nilikuwa nakwambia like in any case atakuwa na holiday hapa, tutampeleka pale Gold Child ashike shike equipment, si ndio?
Ameshaua. So, yes. Tutampeleka. Haina shida, haina shida.
Gold Child ni ile yenye Obinna ana nini ana manage hiyo.
Yes, I like it. Napenda sana.
Sio ni good. Haya sawa. Simiyu mnaendelea aje huko?
Tuko poa sana, ni my son, ananifurahisha sana, ananipambisha sometimes, unaenda mahali out anakuambia mamu, kwani umevaa aje? Nakwambia unataka nivae aje? So uvae nguo yenye unavaa kama unaenda kwa club jana, nikashindwa what?
What?
Kwani nivae hivyo ndivyo ikuwa aje? But mwenyewe ako na mini. Sometimes anakuambia simama uvae sneakers zingine. So napenda sana, nampenda kabisa, najua kumbe hata mahali kuna mtu ananiangalia hata kama sina mtu but niko na my boy huwa ananijali. Nafurahia sana.
Unaona hivi, unaona ukimwongezea ndugu ama sister?
Hiyo wacha tuombe Mungu atende neema kwa sababu yote ni kwa Mungu.
Haya, sawa. Hebu ambia hawa watu handles zako ndio tukuache.
So guys, mama yao Irene Nekesa 31, make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31. Make sure mna subscribe to Irene Nekesa Welfare. Make sure mna follow Irene Nekesa followers Instagram na TikTok. Irene Haemba Facebook.
Sawa.
Nawapenda tu sana.
Haya. Acha nikunyang'anye hii. Nick, tumemaliza na Irene. Irene, waambie bye.
Okay. Bye.